Rais William Ruto amemtetea balozi wa Marekani humo nchini Meg Whitman kufuatia tamko lake kuhusu matokeo ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.
Akiongea kwenye hafla ya mahafali wa wanagenzi waliopokea mafunzo chini ya mpango wa benki ya KCB almaarufu Tujiajiri huko Kasarani hapa jijini Nairobi, rais alibainisha kwamba matamshi ya balozi huyo yalikuwa dhahiri, na kama anavyotuarifu Abdiaziz Hashim, rais amewataka viongozi wa humu nchini kuzingatia na kukumbatia uhusiano mwema wanapozungumzia masuala yanayohusu washirika na wawekezaji wa kigeni ili kuepuka kuhujumu uhusiano uliopo kati ya Kenya na mataifa hayo.
Matamshi ya balozi wa Marekani humo nchini Meg Whitman yanaendelea kuibua hisia mseto majukwani, mitaani na hata mitandaoni. Matamshi yake kuhusu uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 alipokuwa akiongea kwenye makala ya 10 ya kongamano la ugatuzi yamekuwa gumzo miongoni mwa wanasiasa. Rais William Ruto amejitokeza hadharani akisema taarifa ya Whitman inagonga ndipo.
The American ambassador said two statements of facts. She said the last election was the freest and the fairest in the history of Kenya, which is a statement of fact. She said Kenya is open for business, which is also a statement of fact. I mean, surely, let us have some decorum and respect ourselves as we demand respect from others.
What she deserves is commendation, not vilification for being truthful. I want to urge Ambassador Meg to ignore the noises and acclimatize to the Kenyan way of doing things. Perennial complaints year after year. She should stay focused and go on with her work.
Akiongea kwenye hafla ya mahafali ya wanagenzi wa benki ya KCB almaarufu KCB Tujiajiri huko Kasarani, kaunti ya Nairobi, kiongozi wa taifa aliwataka wanasiasa kukoma kuhujumu uhusiano baina ya Kenya na mataifa mengine wanayoshirikiana ili kujinufaisha wenyewe, huku mamilioni ya Wakenya wanaofaa kunufaika na miradi iliyoanzishwa na mataifa hayo wakiendelea kuumia.
Between the people who are orchestrating destruction of property and sabotaging our economy and those who are working with us to create investment opportunities and investment capital for the people of Kenya. Between those two, I was wondering who is actually rogue. I think it's for the people of Kenya to judge.
You cannot speak in a public forum before national television and say that you have the capacity to recall an ambassador from the United States accredited to this country by the American government. It's simply being mischievous.
Mapema balozi huyo akiandamana na seneta wa Marekani Chris Coons walikutana na rais katika ikulu ya Nairobi. Mashauriano yao yalilenga kuimarisha uhusiano kati ya mataifa hayo mawili na kupanua biashara na uwekezaji kwa raia wa mataifa hayo.
We would be very ungrateful for us to vilify the people who are creating opportunities for us. We have 200 billion investment from the American government.
Ambassador Meg Whitman, in a record time, has increased the volume of trade between Kenya and the United States that as I speak today, the United States of America is Kenya's largest trading partner in the world.
Senator Chris Coons ambaye alikutana na kiongozi wa upinzani Raila Amolo Odinga juma lililopita aliisifia Kenya kama mojawapo wa mataifa yaliyokuwa kidemokrasia duniani.
And I want to encourage all of us as leaders to focus on the things that bring opportunities to millions of young people, to millions of citizens of Kenya. We must not be petty. We must not be looking at things that are personal. We want to move this forward.
Abdiaziz Hashim, Darubini.